Hauna baya mama. Hauna baya. Hauna baya, mitano tena. We namba 8 kama hii utaitolea wapi Bongo? Namba 8. Piga namba 8.
Umuhle kanjani?
Umuhle kanjani umuntu? Mara bako na bantu bapumile Tanzania bayazi mina ntini yabo.
Ask her like she must introduce herself. She must introduce herself.
Ya, nangu.
Mshika mnandi mama.
Nangu mama. Kuna mtoto bwana anaitwa nani Msaga Sumu hapa tunaye hapa. Nitakuonyesheni.
Ah?
Kuna janki mmoja anapenda sana kusaga sumu.
No, mazao.
Nitakuonyesha. Afu usione mboga tamu sometime moja uko umeshiba inabidi unawe, sasa unajua zitakumalizia familia mboga mwanao.
Eh bwana, yani ile na kwenye shughuli ni kwa mtoto mmoja aitwa Mbwana huyo. Ah, ilikuwa sio poa baba yako.
Uchai nini tena mbwana?
Oya kala baba yangu ashibi, kila akishiba chakula kitamu.
Ashibe. Asi unajua kuna wengine hawali kushiba anataka kumaliza.
Anakwambia hapa bai yote ila hapa bado patamani.
Ah, huko toka, huko sipo nione.
Utauponza mwanetu.
Oa, OTF only the family, so wakali wote wapo OTF, au sio bwana? Hapo usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu, au sio?
Tumekutana wabangu.
KazikaziTV, so kazini kwako kuna kazi mwanangu.
Kazi Kazi TV, Kazi Kazi TV ndo kazi sasa.
Yaani kazini kwako kuna kazi.
Ukizungumzia kazi ndo hii KazikaziTV. Hakuna kazi kama hii. Huu ndo mkubwa wa mji bangu. Ukitaka vizuri na vitamu njoo hapa.
Hatuisheshei mitandao so.
Njoo utembee babu.
Nakubali baba. Yaani hatuisheshei mitandao.
Ah, wala vyote.
Mulike basi na mimi
Mkali wa mji ndo mwanetu, kazi kazi.
Kazi so.
geuza, endelea na mambo yako.
Kazi kazi.
Jambo ni kweli so mando. Wakali kabisa.
Wanatujua sema hatuwajui kapteni.
Ah, wanatuona mitandaoni sana, tujulia wapi bwana?
Wanatujua sema hatuwajui. Hapo hatuchabi umbea kidabonta.
Kutuona Maniga Tiger anatuonea mitandaoni, alafu kuna wakali kibao kapastadi Cape Town mwanangu 2360 neno mwanangu. Mwanangu Mandingo Hans, Balozi Zulu mjeuri wa Masela, mwanangu wa Misibobu na Isafumo na mwanangu Godimax.
Wewe.
Yaani wakali kibao so.
Ne bwana ST neno anangu OTF mbwana uchinani Bili Ancho Migosi oa we wagadi.
Unajua OTF only the family.
Kama mnavyoona, au sio bwana, hii ndo safari ya kuelekea kwenda kwenye interview na mdogo wetu, au sio bwana, au mdau wetu wa muziki hapa Afrika Kusini wa kuitwa Akida, au sio bwana. Kwa hiyo ndo tunaelekea Mabonenge hapa na gari ndo ishafika. Kwa hiyo soon soon mtaelewa tu. Kia atagonga tu. Kwa hiyo ndo tunaenda kama mnavyoona, inabidi tuliwahi geti yani. Ya, ndo tunaingia bwana. Kwa hiyo ndo nika yetu na dereva wetu atakuwa bwana Sifiso. How's it, King? Ya, tutakuwa tunaenda na bwana Sifiso. Yeah. All right, let's put it in the seat. Nikusaidie. Bana, kama mnavyoona GoPro nani umechukua? Gimbal umechukua? Poa poa. Ya, kama mnavyoona bwana, tunaenda Mabonenge hapa. Fanya ka interview kadogo na ndugu yetu, au sio? Kwa hiyo tuko njiani. How's it, brother? How is work today? We are pushing. Okay. Ya bwana, ndo kama hivyo. Naona alarm hapa ya. Alarm ya usalama, alarm ya kutufanya tuwe safe.
Abanikazi bamatekisi kanye nabashayeli abayi-15 bathathwe bayophekwa ngemibuzo kulandela umkhankaso wamaphoyisa omalungana nesigameko esenzeke izolo lapho kushaywe kwaphinde kwadutshulwa khona abashayeli bezimoto ezikhokhela ngokwebanga ezilihambile.
Imetuakia kidogo. Niambie mzee baba, uko fresh? Mia mia, au sio?
Okhulumela amaphoyisa uRobert Netshiunda uthi amaphoyisa anyukele endaweni yesigameko lapho bekudutshulwa khona bekudutshulana khona.
Nakubali, nakubali mwanajeshi. Ya, inabidi, sorry boss, can I check the voice? E bana wadau, inabidi yani imefika muda sasa tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini sasa fund inakuwa ndogo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ataguswa, ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kutusupport, umeona, kwa sababu tuna yani kila movement inahitaji kupoteza muda, umeona, ili tuweze kuwafikishia nyie content nzuri, umeona. Tunahitaji muda, na muda, time is money popote duniani. Kwa hiyo hiyo pia nayo inakuwa ni changamoto kwetu, umeona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa yoyote ambaye ataguswa, ambaye atakuwa na moyo kusupport harakati hizi, umeona, Ambazo tunazozifanya, kwa sababu kama mnavyojua tuko ugenini huko, hakuna baba hakuna mama. Umeona mambo ni mengi sana yapo, kuna usafiri, kuna makodi ya nyumba, kuna familia nyumbani wanatutegemea. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto, lakini kwa yoyote ambaye atakuwa ameguswa, ambaye atakuwa ameona kwamba tunachokifanya ni kizuri, kina make sense, kinawapa mafundisho, umeona bwana, na uwezo wa kusupport, umeona bwana, chochote, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye laki, mwenye 200,000, tuwekee hapo
Kwenye matangazo hapo.
kwenye account yetu, umeona, ili tuweze ku push, umeona, tuweze kufanya content zaidi na zaidi. Tunatamani kusafiri kwenda Madeben huko Cape Town, umeona, lakini kule huwezi kusafiri tu, lazima uwe unajua unafikia wapi, kuna hoteli, kuna guest, umeona, kuna mazingira fulani ambayo tunahitaji support zenu, umeona bwana. Kwa hiyo kwa yoyote, kuna account hizo hapo kama unaziona, kuna namba ya M-Pesa hiyo hapo kwa wale kwa Tanzania, kuna namba ya benki, umeona bwana, account ya benki, umeona, yani full time content creator, kwa sababu natengeneza content, umeona bwana, na naishi content, nafanya content. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye yuko interested, kuna kitu anataka kujua, kuna kitu anataka kusupport, huu ndo muda wake. Anataka kutangaza biashara yake, huu ndo muda wake, au sio bwana? Niko na ndugu yangu hapa bwana Shomile, umeona bwana, tusupport
Supportini akaunti kama hivyo kwenye matangazo, biashara mbalimbali, leteni tuwatangazie biashara zenu. Hata mliokuwa ugenini huku pia mkitaka bidhaa tofauti mnaweza mkatuagizia pia zikafika Bongo kabisa.
ya tunaweza tukawatumia hata bidhaa, umeona bwana, chochote, au sio bwana? Kwa yote hayo nasema ndo hivyo, tuendelee na content yetu, au sio? Ya, kwa hiyo hapa tuko mitaa ya Yeoville, tunaelekea maeneo ya Maboneng. Kama mnavyoona mabinti ndo wametoka toka shule saizi. Umeona wanafunzi wametoka shule na ndo kama unavyoona mtaa umechangamka. Ndo mida fulani ya kibongobongo, yani kitisa tisa. Umeona watu ndo wanatoka makazini. Huku tunaita rush hour. Wengine ndo kama hao wako mtaani wanakula zao msuba. Yaani maisha yanaenda hivyo yani. Ndo maisha ya Yeoville. One of the craziest neighborhoods. Umeona ndo hivyo tuko tunaenda zetu Maboneng kumuona ndugu yetu wa kuitwa Akida. Ya tukapiga interview moja ya kibabe sana. Huyu jamaa ni mmoja kati ya watu ambao wameanza game hizi harakati za kwenye TikTok kuongea ongea hivi na nini. Umeona? Huyu ameanza na Magolide. Sijui ni Magolide, sijui ni Magwaride, umeona? Wameanza wote pamoja, umeona bwana, lakini sasa sijui imekuwa nini, sijui imekuwa vipi, wao wakaparanganyana, umeona, mmoja akaenda kulia, mwingine akaenda kushoto. Kwa hiyo tutaenda kujua nini kinachoendelea, ya nini kinachoendelea, na tutajifunza pia. Kama mnavyoona park hizo, umeona watoto wanacheza. Hapa tuko maeneo ya Yeoville, tunashuka sasa,
Hayi mama.
tunaenda chini kwenye Snake Road.
Yebo.
Hii inaitwa Snake Road.
Angazi?
Kwa kule chini kule unapoona kule nyumba zile kule
Angikwazi ngona phela.
ni Base Valley kule. Base Valley, Bertrams zote zimeungana kama mnavyoona.
Phela bazothuma manje.
Hii ndo Snake Road, yani ni barabara ya makona kona.
Oh, ivoice ufuna ukuza ivoice yami.
Kama mnavyojionea, hii ndo Snake Road.
Ah.
Hapa usisubutu kupita usiku.
Okay, usungithusa phela kade.
Usiku hapa bwana, kama gari yako kimeo unapata changamoto kidogo.
Ethi kade ngagcina. Yeah, ngiyabona mase wabona ngiyothanda izinto.
Ya, kwa hiyo
Intokozo ngathi wayithi uqala mntu angisazi ngoba nawuthuli.
tujitahidi sana. Ni barabara ambayo ni mlima umechongwa ili iwe barabara.
Ngicabanga so
Pakali sana kama unakuwa na vifaa vizuri vya kushoot movies na nini.
ya bathi uzonawo losini manje. Ngeke ithole nje akaconfirm.
Unafanya vitu vikubwa sana. Unaona, unafanya vitu vikubwa sana.
Akaconfirm manje ngikade ngizomthinta manje ngabantu leya lezinto ya.
Na hii ndo Johannesburg yani. Hapa ni neighborhood pia nyingine.
Ukuthi uyangena manje.
Kunaishi watu wengi sana pia huku
Yebo.
maeneo ya Bertrams. Hapa ni Bertrams sasa tunaingia. Tukivuka hii barabara hapa tunaingia Bertrams.
Okay la.
Kama mnavyoiona mijengo hiyo South Africa. Umeona mijengo ndo hiyo. Huku ni sehemu za makazi. Wanakaa watu wa tabaka la kati. Huku hawakai matajiri. Umeona bwana, hawakai mabilionea huku. Huku wanakaa watu wenye maisha yao tu ya kawaida, yani watafutaji.
Bwana unaona shangazi yule uko kwenye bonge la mashine yani. BMW mwanangu hatari yani. Moto mwingi sana pale yani. Umeona kama mnavyoona wanafunzi ndo hao wanatoka shule. Kuna mazingira fulani mazuri yani huku. Kuna noga hapa ndo kama hivyo, madada wanauzauza nguo nini, wa mama Kikongo hapo. Hapa bwana panatisha kidogo. Bertrams kuna uwizi uwizi mwingi. Matukio ni mengi sana hapa ya uwizi uwizi, chukulia na magari. Umeona. Na pia kwa nyuma ya Bertrams kuna uwanja wa Ellis Park, uwanja ambao umechezwa kombe la dunia mwaka 2010. Alicheza nakumbuka England, huo uwanja walicheza England na kufanya mazoezi England. Na kama unavyoona hivyo mtaani kuna watu tu wamekaa. Saizi muda wamerudi makazini, wengine ndo wako kijiweni story. Umeona bwana. Hayo maboto store, masehemu wanauza pombe. Kwa kweli nchi yao imejengwa vizuri. Yaani nchi yao hata kama mwizi akikimbia kumkamata yani ni rahisi sana. Labda aje na gari afiche aweke upande wa pili. Umeona makontena kama hayo, masaluni saluni, maduka maduka kama mnavyoona. Hii ndio Bertrams bwana. Na mnavyoona ile taa kubwa ile, ule ndo uwanja wa Ellis Park. Kuna kiwanja kikubwa cha mpira hapo. Are we going to pass Ellis Park?
Yes, yeah.
We are passing that side. All right. Thank you. Just want to show them. Naona hiyo mitaa hiyo yote hiyo. Umeona Bertrams hapa ndo tunaenda mtaa wa Ellis Park.
Johannesburg Stadium.
Yeah, hii hapa inaitwa Johannesburg Stadium. And this one is this Emirate is the one for Ellis Park, na?
Yeah, this is Ellis Park, this is Johannesburg.
Okay. Oh, kwa hiyo hapa kuna viwanja viwili. Umeona sana mimi mwenyewe ananitoa ushamba. Na huko tena kuna viwanja. Na hapa tunapoenda kuna kiwanja. Hichi ndo alicheza Uingereza kombe la dunia. Time of World Cup walicheza hapa. England played here on the World Cup.
Yeah.
Okay, kwa hiyo hapa ndo alifanya mazoezi. Kwa hiyo hapa kuna viwanja viwili, kimoja kinaitwa Johannesburg Stadium na hii hapa Ellis Park. Kwa hiyo tunajifunza kila siku. Naona ndo mazingira hayo. Pametulia kwa kweli, yani kama kweli unataka kufanya jambo lako unafanya kwa hatua tu na kwa kituo tu. As long as huna tabu na mtu. Umeona? Kama mnavyoona nani huyu hapa anauza machungwa. Unaona? Ndo mitaa hii ya kuelekea uwanjani wameitengeneza vizuri, pako secure. Pia kuna ma warehouse hapa. Unaona? Ya kuna mambo mengi ya kujifunza. Umeona mambo mengi ya kujifunza. Na hapa ndo tunaingia kwenye barabara kubwa, bado tunaelekea Maboneng. Tuko njiani kuingia Maboneng. Ndugu yetu bado anatusubiria. Naona hili jengo haliko in use sasa hivi, maana halitumiki. Naona vioo vimepasuka pasuka, halina ukarabati mzuri. Hapa ma spare spare ya magari, mavitu ya kukatakata huku ndo unapata maeneo ya Bertrams kote huku, mafundi gereji wanakatakata magari, mabenzi, manini, ukitaka magari huku kote huku. Umeona kama ni mtundu wa magari huku ndo riziki ipo. Umeona kama we ni fundi huku ndo riziki ipo. Hapa kama hapa ni kwa jamaa yangu mmoja Mganda hapa, huyu anaitwa Seki. She kuja sana hapa kuchukua chukua spare za benzi za ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo kwa kweli pako well organized, yani pako vizuri, pana na huu ni muda wa busy, watu wengi wanarudi sasa makazini, wanatoka makazini wanarudi manyumbani. Kama mnavyoona foleni ndo hizo, foleni za kutosha. Umeona foleni za kutosha yani. Ndo tunaingia Jeep sasa. Tuko mitaa ya Jeep. Na ngoja niwaoneshe kituo cha polisi cha Jeep hapa. Kituo cha polisi baada ya daraja tu hili. Kuna kituo cha polisi hapo inaitwa Jeep. Moja kati ya vituo vikongwe sana hapo noma yani. Matukio mengi hapa yanafanyika, watu wengi wenye hela wanawekwa hapo. Kwa sababu huku pembeni tunapoenda ndo mtaa ambao Kuna bata zote za Johannesburg, yani kuna starehe zote unazozijua, yani kuna maklabu yote ambayo makubwa makubwa, ndo mitaa ambayo tunaingia hapa sasa hizi. Kwa hiyo mtajionea hapo kama mnavyoona, hiyo iko kwenye ukarabati, hiyo ni klabu hiyo inatengenezwa juu, sehemu ya watu kutumia. Ya, ndo tuko ndani ya Joburg hapo, ndo tunaingia zetu Mabonenge yenyewe yenyewe yani. Ya. Bana Shomi, vipi, uko fresh?
Mimi niko fresh tu.
Au sio?
Waendelee kuangalia vipindi tunavyorusha mtandaoni.
Ya.
Waendelee kutusupport zaidi.
Au sio? Nakubali, nakubali.
Maana nataka twende sehemu mbalimbali, twende safiri Zambia, Botswana, hadi kwa
Tusafiri babu. Au sio? Ya, tunataka tutembee yani mpaka ikiwezekana kwa mzee Traore pia tuingie yani.
Traore kule alipo.
Noma sana. Kwa ndio hivyo tumeingia Mabonenge hapo, mnaona mazingira yamebadilika kidogo. Bata bata ni nyingi. Umeona watu wanatumia hela sana. Kuna maisha fulani hapa ya kisuperstar watu wanakaa huko. Kwa hiyo ndo tunakaribia maeneo yetu ambayo tunaenda, na hii mtaa huu unaenda moja kwa moja mpaka Ushuani kabisa. Ona gari ya wazee hiyo imewasha taa, naona sijui nani anang'olewa leo. It's not this street. Oh, it's the other one, eh? Sijui nani anang'olewa gari za wazee hizi. Yeah. Si ndo tunaingia zetu kama mnavyoona Mabonenge kumekucha. Leo ni midday lakini kumekucha kama mnaona bottle store hiyo. Nje kuna TV hapo, ukishakula vitu vyako. I think in front of this hapa ni sehemu ambayo watu wanapiga mapicha nini. Yeah, I can just park here. Tunaenda dukani hapo kwa mwanetu mmoja, ndo mtani kwake hapo. Kwa hiyo tuenda kula naye story saizi yani. Noma sana. Basi fresh wadau, tutapiga story. Ngoja tushuke kwanza tulipe na bills hapa. Kwa yuko wapi? Sio kazi.
Hapo.
Sasa mbona kutumia message kwenye nani TikTok hujui?
Nani mimi? Sijaiona mzee.
Una sasa hivi kashakuwa star.
Lini umetuma? Lini? Usifanye hivyo, sio kwako, sio kwako.
Kashakuwa star. Kashakuwa star. Tiger kashakuwa star sasa.
Sasa sijaiona brother.
Nataka kuongea na wauni.
Dereva, watakuwa na job yako wewe, sio dereva unaendesha gari.
Ah, sina bwana rafiki yangu.
Nataka kuongea na wauni kwanza sasa hivi.
Milango hamna vijana, si vijana kibao.
Sijatoka.
Mchapani kuna Adidas.
Naonekana sijatoka brother.
Kuna Adidas na mweupe tu ajipaki malai sijui vipo.
Nimekula hebu. Ah, mimi nilipe mizigo ile hapo.
Watu mishito wameielewa bongo hiyo. Hizo kauli zenu mnazoziongea inabidi tuwapelekee.
Hapa imezima fresh.
Yeah, au sio?
Natosha au?
Basi waambiwe ipo zaidi ya hii yani.
Hapo ukitoa. Nimekutana na maniga hapa.
Ukurasa ndo kwanza unaanza. Nipo live hapa.
Wape vitu.
Mkali wa dunia nzima.
Ndio.
OTF tagi kubwa. Ndio sisi South Africa yote inatujua, sio South Africa, Bongo, yani kila mtu anatujua.
Nakubali.
Alafu kuzungumzia wakali lazima mzungumzie Maniga Tiger, Akida Bonta, Zulu mjini.
OTF.
OTF only the family.
Magolide.
Magoli Wewe.
Magolide sio brand yetu, sio brand yetu.
Yule hawezi kuwa mkali, sema alikuwa na akali.
Habiba heshimu heshima kwa mkali, sema ulikopo unaishi na wakali.
Yule alikuwa na akali ila sio mkali, sisi ndo akali sasa.
Bana kama mnavyosikia ni shughuli ndio hiyo hiyo.
Ya, mji anaujua tulimpeleka sisi mjini. Hili ndo gari la mjini. OTF wakali wote hapo kwetu, njoo utembee.
Alafu tilipu hii yani inabidi ule
Na mjini
Umeona Maniga Tiger live.
nyama afu unanyamaza. Yani unakula nyama afu unanyamaza.
Ya.
vijana wangu kale wanifanyia hivyo.
Wewe mtoto wewe. Meno yake yenyewe kaeka shilingi ngapi?
OTF.
Sisi 300 300 yule. Oa si baba yako mizigo babangu, platinum baba yako.
Nakubali.
Buku jelo moja, afu piga hesabu buku jelo yako bongo kwako shilingi ngapi shilingi hiyo? Wewe 800 800 shilingi ngapi sasa?
Awe. Awe.
Oa wewe too much money and power.
Oya, mrushe KazikaziTV basi.
Sisi tuna nguvu na tuna hela babako.
Kisha kaskazi sasa hapo.
Kazi kazi.
KazikaziTV.
Kazi sio TV yetu sela.
Ah, kazi kazi mwana.
Ah, jiangalie wewe.
Kazi kazi.
Uko na muuni leo, kazi wanayo
OTF.
Kazi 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 wanalo wewe kazi kazi.
yani.
Wewe kazi ya mtu lawama babako, si unajua. Hatuogopi maisha si.
Ya. Yaani unakwenda kama kazini kwako kuna kazi yani
Yeah.
Maisha kwa noma
usiulize.
Nakubali, nakubali.
hiyo.
Yaani kazini kwako wenyewe kuna kazi.
Hatuogopi maisha baba.
OTF.
Maisha.
Ukigeuza tu hivi inakurekodi wewe mwenyewe hapo. Hapo unajirekodi wewe mwenyewe. Hapo mwanangu maselfie kama kawaida.
Ah, ya, bwana heshima kwako Manjalino Manzese Boy.
Au unakuwa muuni hapo anakurekodi.
Ya mwanangu nimeisoma albamu yako, una kazi mbaya mwanangu Manzese Boy Manjalino tumeipenda, watu wanasikiza hadi South Africa hapa kila ninapopita babangu.
Hapo nyuma imekamata fresh.
Kazi yako inapigwa Manzese Boy baba yangu albamu ya Mungu dereva babangu, Mungu dereva kama unavyojua kila upande mwanangu.
Hapa nye mtaani ujue City of Gold ujue. Maniga anakwenda kama nabii msisahau.
Ya nabii. Umaarufu kama nabii, afu tunakwenda kama hatusikii.
Nafanya na wewe au sio?
Tunakwenda kama asikii kwenye maisha ya leo bado nampa CD.
Oa, nakubali baba. Wewe ndio TF baba.
Noma hilo, oa bonge la goma, oa OTF gang,
Gang gang. Gang gang gang.
Bata kwa mshikaji tunatoka kule mtaa
only the family. Wakali.
Gang.
Wakali wa siku zote ndio sisi, hatuna boko bango.
tunatembea tunapiga story. Zile kawaida nini hapo ndio tunakuja tunaingia Ushaelewa, tunakuja hapa sasa ndio tutafunga tani tunakuja hapa tuna chill, tunapiga story.
Mwanangu Jeusi MC anajua Manjalino Manzese Boy, Mudi msanii double flavor, si unajua bwana ya Chafkila.
Bwana dogo vipi? Harakati tunamkandia kidogo magolide
Mwanetu Msela Smart.
Machala.
mtafute si unajua?
Ya Machala naye mwanetu awe si neno bangu mwanetu kabisa bangu.
Unawapa watu lazima ukaleta bamba wakutisha kwa sababu mwanangu sio poa hiyo.
Utasemaje mwanetu Azadi wa Moscow, familia wote wewe Gomsi kwa bibi Gomsi nyumbani hapo, heshima kwenu wote.
Kwa hiyo hapa
Bibi Ozili hapo nakusalimia mwanao, nipo live. Heshima kwako mzee Builder Build Budi Bene.
Tunakuachia wewe bwana utetee shida.
Ayo unaweza ukatrend tu mwanangu afu bila kutrendishwa wala nini, si unajua ze.
Fanya mambo yako hapo.
Afu usione mboga tamu sometime moja uko umeshiba inabidi unawe, si unajua zitakumalizia familia mboga mwanangu.
Bwana, yani ile na kwenye shughuli ni kwa mtoto mmoja anaitwa Mbwana huyo. Ah, ilikuwa sio poa baba yako.
Uchai nini tena mbwana?
Oya kala baba yangu ashibi, kila akishiba chakula kitamu.
Ashibe. Ah, si unajua kuna wengine hali kushiba anakula kumaliza.
Akwambia hapa bai yote ila hapa bado patamani.
Ah, huko toka, huko sipo nione.
Utauponza mwanetu.
Oa, OTF only the family, so wakali wote wapo OTF, au sio bwana? Hapo usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu, au sio?
Tumekutana wabangu.
KazikaziTV, so kazini kwako kuna kazi mwana.
Kazi Kazi TV, Kazi Kazi TV ndo kazi sasa.
Yaani kazini kwako kuna kazi.
Ukizungumzia kazi ndio hii Kazi Kazi TV. Hakuna kazi kama hii. Huu ndo mkuu wa mji bangu. Ukitaka vizuri na vitamu njoo hapa.
Atusheshei mitandao so.
Njoo utembee babu.
Nakubali baba.
Yaani atusheshei mitandao.
Bali baba.
Ya, wala vyote
Mulike basi na mimi
mkali wa mji ndio mwanetu kazi kazi.
Kazi so.
geuza, endelea na mambo yako.
Kazi kazi.
Jambo likikwele so mando. Sasa
Wakali kabisa.
Wanatujua sema hatuwajui kapteni.
Ah, wanatuona mitandaoni sana, tujulia wapi bwana?
Wanatujua sema hatuwajui. Hapo hatuchapi umbea kidabonta.
Kutuona Maniga Tiger anatuonea mitandaoni, afu kuna wakali kibao kapastadi Cape Town mwanangu 23 60 neno mwanangu. Mwanangu Mandingo Hans, Balozi Zulu mjeuri wa Masela, mwanangu wa Misibobu na Isafumo na mwanangu Godimax, yani wakali kibao so.
Wewe. Ne bwana ST neno anangu OTF mbwana uchinani Bili Ancho Migosi oa we wagadi.
Sinajua OTF only the family. Huyu mtoto Faraji mimi namkanyagia leo, nampa ustaa mimi leo. We Faraji wewe. Kuna mtoto bwana anaitwa nani Msaga Sumu hapa tunaye hapa. Nitakuonyesheni.
Ah.
No, mazao.
Kuna janki mmoja anapenda sana kusaga sumu. Nitakuonyesha. Msaga sumu upo wapi namchalazia?
Afu ambia watu wapeleke mjini kama sio brand yetu.
Chukua interview mama yule, mchukulie maelezo.
Nenda kazingue zingue.
Wewe unaona muogopa, hebu nipe mimi.
Hapo mwanangu nikija tutakuja kukiwasha. Ngoja nifungue interview kwanza.
Mama ana baya, nani mazishi?
Nitoka hivi chao.
Hauna baya mama. Hauna baya. Hauna baya, mitano tena. We namba 8 kama hii utaitolea wapi bongo? Namba 8. Piga namba 8.
Umuhle kanjani?
Umuhle kanjani umuntu?
Ask her like
Malaba kona bantu bapumile Tanzania bayazi mina ntini yabo.
she must introduce herself. She must introduce herself.
Ya, nangu.
Mnandi mama.
Nangu, mama, mambo.
Umeona
Ah.
Anaitwa nani, anafanya nini, au sio bwana? Nimetulia sana huyu jamaa kufanya mimi nimetoka huko, nimetoka kufuata maeneo ya Mkoneke hapa, au sio bwana? Kwa sababu ya harakati zake anazozifanya na kila kitu, au sio bwana? Naona kuna keka nakuja hapa kama unavyoona, kitu kimoja kimetulia sana, au sio bwana? Mababe wote ndio wanapatikana hapa. Wapi? Nani anafanya nini? Huyu jamaa mimi naweza nikakupa tu tip moja. Huyu ni mtu wa karibu sana na Magolide, au sio bwana? Wameanza harakati na Magolide, wamemaliza na Magolide. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nisikie kwamba ilikuwa kuwa vipi Magolide kweli anachojitamba mtaani ndio hicho hicho au kuna walaki kidogo. Mtu wenzetu afu tuone inakuwaje, au sio? Salute. Kata. Kwa tunatoka zetu kule mwanangu, tunapiga story. Bana, ndo mambo yenu haya mtaani eh? Eh bana, ndio wanakuja kila siku. Nakubali.
Kuna wale wasaga sumu, wale vinyozi wale wanakwenda kama nuksi nuksi maisha yetu, wale ambao wasopenda watu, mafanikio ya binadamu, ambao roho zao zipo kwatu. Bwana huyu mshikaji bwana huyu namba moja. Yaani first, yani huyu namba moja, unaona huu namba moja. Nuksi kichizi mshikaji. Alafu kuna mshikaji mwingine anatuzia nguo feki, ngoja yupo huku. Huyu ndo kinyozi wetu bwana Mabonenge, Mr. Laimu, yaani mkali kabisa. Laimu Mabonenge, mkali kabisa. Yule kule msaga sumu nuksi yule.
Saga sumu umeona?
Yule nuksi. Unaona yule nuksi.
Uwesu huyo.
Afai Uwesu Gongo la Mboto yule. Bwana na mkali wangu hapa Worldwide Benzo International, ni mkali kabisa so bila kukosea so.
Mimi nimesikia unichalazia bwana, usinisifie.
Mkali International Benzo Worldwide.
Oh, mimi usinisifie, nimesikia mwanangu umenichalazia bwana, oh nisifie.
Amna.
Usinichalazia. Sasa bwana nisifie sasa hivi.
Waduanzi hao. Waduanzi. Bwana hapa nina manager Doto Magari, Chidi Kinoma. Magari na magari yake baba. Yaani magari na magari yake. Watu wamenuna.
Huyu jamaa
Watu wanamaliza.
ana gari karibia 7.
Ana gari hiyo ananoma.
Kuna mdau hapa, au sio bwana?
Shout up sana, big up sana so kwa KazikaziTV blaza yetu, so afu mitaa inatulea, afu blaza appreciate zote so kwa siku kama leo mwenyewe sijaamini jinsi itakavyokuwa na ndio ishakuwa so. Watanzania kani mkawakula suni.
Ya, mauaji.
Nachafua hali ya hewa, hali ya hewa zinachafuka.
Au sio? Kubali.
Hatujambi kunuka, tunajamba kunukia.
Ya, kama kawaida bwana, mtaona interview na Mnyamwezi hapa.
Shout out, big up, big up.
Tuone inakuwaje, au sio? Wakuja mtaani kwao hapa. Ya huku
Mabonenge.
hapa saluni, alafu huku kuna magemgemu yani.
Ofisa ana baya. Ofisa popote ulipo hauna baya. Yaani ofisa hauna baya.
Huku bwana kuna game. Wanapiga piga harakati hapa, si unajua zile. Salute.
Harakati kwa wakati, 1 2 1 2, kati na machoki,
Bwana.